Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Yaya. Yaya.
Tanzania hapa Diamond Platnumz rais. Rais Diamond Platnumz rais wa yani wa kimziki hapa Bongo.
Rais wa muziki.
Hapa Bongo hamna kama Diamond, hamna. Lakini hao wengine wanaimba kwa mapenzi, tunawasikiliza. Sisi tunapenda kuwasikiliza. Ni kitu kizuri.
Jamaa anapenda misifa huyu.
Nani?
Mondi.
Ah, Mondi ana sifa.
Mabouncer kibao.
Lazima, si msanii mkubwa.
Msanii mkubwa.
Hata Ulaya huko akina Wizkid akina nani lazima atembee na watu 500 nyuma, 600, migari. Umeona? Lakini huyo anamsema nani? Hao wengine hao wote wanakuja kufurahisha game tu. Huwezi kushindana na baba yako.
Nani?
Baba tu. Baba huwezi kushindana na baba yako.
Nani baba? Nani baba?
Baba.
Wewe chizi wewe. Alianza muziki nani? Alikiba Diamond nani alianza muziki? Alianza muziki na Diamond na Alikiba na Diamond nani?
Diamond Alikiba.
Chizi wewe, akili hauna.
Nyange.
Mtu mzima.
Morogoro Kigoma wewe.
Huyo mimi Kigoma, Morogoro sija kumuona ende. Diamond Kigoma, show zake Kigoma, treni tumepanda tumeenda nalo Kigoma, anatuambia wa Morogoro tuchanganye.
Alikiba na Diamond hawaelewani kabisa miaka yote.
Ah, wale bwana nikwambie kitu kimoja. Alikiba anaga ugomvi na mtu.
Alikiba anaga mambo kabisa.
Anaga mambo hayo yani. Yeye kufea. Sema ndo vile Diamond kidogo ana kitu cha kukuja kwa sababu sasa hivi ndio hivyo yani kidogo kidogo kajulikana. Na siku zote naambiwaje mtoto atabaki kwa mtoto na mkubwa atabaki kwa mkubwa. Mwanzilishi. Umeona? Mwanzilishi atabaki kwa mwanzilishi. Yeah.
Sasa kwa hiyo Diamond kukunja kunja huku safari hii aache kabisa.
Ah, kwa sababu mwezi wa Ramadhani apunguze.
Unaweza kuniambia sababu ya ugomvi ama beef la Diamond Platnumz na Alikiba ni walianzia wapi hao jamaa?
Sikumbuki kumbukumbu hiyo. Sasa muda kidogo.
Unapokuwa unaona ugomvi wa Alikiba na Diamond unakuwa ugomvi endelevu, unapata picha gani?
Ah, sio picha nzuri, alafu kucheki wote ni wa Tanzania, haileti picha nzuri. Yeah.
Alikiba ni wa Kigoma,
Diamond na wa Kigoma.
Yani
wote, yani wote ni kutoka nchi moja.
Wote wametoka Kigoma.
Kigoma wote, alafu wote ni wa Tanzania. Yani nini wewe? Morogoro.
Diamond? Hebu ngoja. Oya, Diamond wapi?
Diamond Morogoro.
Diamond wa Morogoro?
Wa Morogoro.
Simba wa Morogoro?
Diamond wa Morogoro.
Acha bwana.
Sio mtoto wa Mzee Abduli yule, usimfikirie Mzee Abduli wa nani Kigoma sio.
Diamond ni mtu wa Kigoma.
Baba yake ndo wapi?
Mtu wa Kigoma Diamond.
Nani? Nani babake? Babake nani?
Babake?
Babake nani?
Wa Kigoma wote.
Babake nani?
Ah, utajua wewe babake, mimi simjui.
Lakini wote?
Oh, Diamond wa Kigoma. Kigoma Usingwile sijui Songwile huko wapi kwa huko.
Kwa
Acha ubishi blaza, Diamond wa Kigoma.
Muuliza kwanza huyu Kigoma kwa mama.
Kigoma?
Na ndio Diamond nani Morogoro. Diamond mtu wa Morogoro.
Ni Nyange. Ah, huyu jamaa anaongea mambo ya Nyange.
Ndio hapa sasa Mnyange.
Mambo ya Nyange huyu.
Sasa wewe Abduli Mnyange, sasa Abduli Mnyange ndio Morogoro. Shanielewa? Anza mwanzo ndugu yangu, hebu nikusikilize kwa makini.
Bwana, tupo mwezi wa Ramadhani. Unatamani kuona Alikiba na Diamond Platnumz wanapatana mwezi huu?
Ya, ni vizuri zaidi.
Kwa nini umeona wapatane? Kuna jambo gani kubwa zaidi?
Yaani huu ni mwezi wa amani, mwezi wa umoja na mwezi ambao wa kutubu. Kama labda una utofauti na mwenzako, kama upo utofauti na mwenzako, inabidi mkombane msamaha ili mwe pamoja. Unaona hapo? Na sio labda muombane msamaha sasa hivi baadaye ile mkosane, hapana. Ila mkishaombana msamaha sasa hivi na mkianza sasa hivi umoja wenu uendelevu.
Wewe jamaa waombane misamaha Na utofauti upo.
kama kuna utofauti. Ah, mimi sijui kama kuna tofauti.
Diamond na Alikiba ulishawahi kuona wanaongea? Diamond Alikiba.
Diamond Alikiba. Sijawahi kuona wanaongea na wala sijawahi kuona amepatana. Kwa sababu Diamond yeye namuona kivyake kwenye magazeti namsoma na kwenye mitandao, na Alikiba namuona kivyake kwenye mitandao. Sijawahi kuona wako pamoja labda kundi moja, hapana. Diamond ana kundi lake, Alikiba naye pia ana kundi lake. Ila ni wote wasanii wa Bongo Flava. Na pia wote Ninavyohisi labda ikitokea kitu cha kukutananisha wanakutana. Mfano kwenye matamasha moja ambayo leo CCM kule uzinduzi wa Dodoma walikuwa pamoja.
Dodoma hiyo.
Unaona hapo. Na likitokea lingine wako pamoja kwenye baadhi ya misiba unawakuta wapo pamoja. Na mikono siku moja nilikuwa na gana hata mikono na gana.
Wanapeana mikono.
Jambo lingine la ugomvi mimi silijui kwangu mimi.
Bwana, yasemekana kwamba bwana Alikiba na Diamond Platnumz wana ugomvi mzito sana.
Yaani huo ugomvi hata
Mambo ya mashabiki, wanagombania mashabiki hawa jamaa.
ugomvi huo muunda mashabiki wajaunda wao. Sisi mashabiki, huyu unampenda Diamond, huyu unampenda Alikiba, ndio kuna tumeunda ushabiki nani ugomvi ule, lakini sio wale. Na ukimwita Diamond au Alikiba ukiwauliza wewe una ugomvi wa mwenzako, hakuna anayekiri mimi na ugomvi na mwenzangu. Kwa hiyo maana yake ugomvi wale hakuna, sisi mashabiki ndio tuna ugomvi wa kupenda mmoja. Mmoja unamkataa, mmoja unampenda.
Kwa mashabiki wachonganishi.
Ndio sisi mashabiki wachonganishi. Lakini sio wale kwa pamoja.
Wanakutanaga kweli, wanakutana wale jamaa.
Kukutana inawezekana wao wanakutana, ndio maana nikakwambia kwenye matamasha na baadhi ya matamasha wamkutana na waweza wakutana bila kuongea, wanakutana wanaongea.
Mwezi huu wameamua kukutana kabisa. Wewe umejisikiaje?
Kama wamepanga hivyo basi inakuwa vile kama wamewaumbua mashabiki wao, kwa sababu mashabiki wao wanachosema wale hawapendani, kwa sisi tunakuja kuwaumbua sasa mashabiki wao kama kweli watakutana. Tumeumbuka sisi mashabiki ambao tunasema pale wana matatizo.
Kwa sasa hivi mashabiki wameumbuka.
Wameumbuka kama kweli wakukutana. Mashabiki wameumbuka na watakuwa na aibu sana. Sana, aibu itakuwepo. Na ila kwa mimi hapa naona wale pale hawana ugomvi, ila sisi mashabiki tumewatengenezea ugomvi. Ila wale wa ugomvi hawana ninavyojua mimi.
Utasikia kwamba utasikia bwana Alikiba mkali kuliko Diamond.
Wote ni wakali, ila mimi nakubali nyimbo ambayo nitakaielewa kwangu mimi. Wote ni wakali. Wote ni wasanii na wote ni wakali.
Sio kwamba Alikiba ni mkali kuliko Diamond.
Wote ni wakali. Ukisema huyu mkali zaidi kwangu mimi hapana, kwa sababu hata ukiniambia kwa mimi, lakini kwa mimi hapa ukisema ukali, mimi natazama nyimbo yako, umeimba nyimbo gani? Je, inaelimisha, je, inaburudisha?
Kwa mfano mzee wa Cinderella vipi? Ngoma yake ya Cinderella.
Ile ni mkali kwa sababu ambayo ilimtambulisha, sisi wengi tumetambua kutokana na nyimbo ile. Pia nyimbo ni kali. Na Diamond ukitazama nyimbo zake naye ni pia ni kali.
Wenzetu Mbagala, nenda kamwambie.
Hizo ndio za kitambo. Sasa hizo mimi nazielewa mimi, hizo ndio kali.
Nenda kamwambie.
Lakini nenda kamwambie Cinderella.
Sasa hivi
Unaona hapa. Nyimbo za sasa hivi kwa kweli bwana mimi siwezi hata kuzielewa.
huo mnazi
Sizielewi hata kidogo nyimbo za sasa hivi kwa sababu sasa hivi naona zinaimba nyimbo za shule tu. Lakini sio nyimbo ambayo ukaimba hata mimi nikaimba mimi nikaielewa au nikaimba mtoto wangu akaielewa. Nyimbo za shule, nyimbo za watoto. Hizo ni nyimbo za watoto tu.
anachukua anaweka
Nyimbo za watoto hizo siwezi kuzielewa. Ila nyimbo zao za kwanza wote wawili nilikuwa nazielewa. Maana yake kwa ikiimbwa inaingia kwenye hisia. Mnazi haingii kwenye hisia.
minazi.
Haingii kwenye hisia. Kwa mimi hapa ni simu hata kidogo, maana yake sizielewi hata kidogo. Naona kama nyimbo za watoto. Na hiyo nyimbo akiimba msanii wowote haisikilizwi hata kidogo, ni kwa kapuni, ila tu kutokana akaimba msanii mkubwa ndio hivyo tunaipenda, lakini hakuna kitu.
Msanii mkubwa anaimba huo mnazi.
Unaona hapo, lakini haieleweki kwangu mimi.
Lakini ngoja, mnazi unakatika kweli?
Haikatiki, nimekwambia sielewi. Sababu mnazi ukatiki hata siku moja. Sio kwamba mnazi unakatika. Labda ukatwe.
Mzee wanaanzaje?
Unaona hapo? Sielewi. Ila mimi hapa kutaka kuniambia Diamond nyimbo zake za zamani, kutaka kuniambia Alikiba nyimbo zake za zamani, nazielewa kwa sababu nyimbo za zamani alizoimba zimeingia kwenye hisia za watu. Ila nyimbo za sasa hivi bwana, kutokana kaimba Diamond au kaimba Alikiba ndio hivyo kwa sababu, lakini hakuna kitu ndugu yangu za sasa hivi hizi.
Hamna kitu.
Hakuna kitu, hakuna nyimbo za sasa hivi. Hizi nyimbo nikiimba mimi au kiimba wewe hautosikilizwa hata siku moja.
Lakini akiimba Simba,
Akiimba Simba ndio hivyo. Kwa sababu kaimba Simba watu hawasikilizi nyimbo. Anasikia nani aloimba. Basi. Kwa hata ukimwambia bwana nyimbo hii ni kali, kuna kitu gani kilichokusisimua wewe? Hakuna, akijui kitu gani kilichomsisimua yeye.
ukiangalia kwa mfano labda Alikiba na Diamond Platnumz wakiamua kufanya ngoma ya pamoja, wewe utaisikiaje kama shabiki?
Itakuwa vizuri. Ila hiyo nyimbo kama wakiifanya, nisikize, nitaipima hiyo nyimbo ina ubora gani, ila itakuwa vizuri.
Nani anaweza kaua kwenye ngoma? Alikiba na Mondi.
Inatizamika na nyimbo yenyewe. Kwa sababu wale pale wana staili mbili tofauti. Kwa hiyo kuna nyimbo ambayo itamfanya Alikiba awe sawa yuko juu, kwa Diamond yuko juu kutokana na staili zake na nyimbo jinsi ilivyo.
Unajua, unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.